Ruhusa ya kukuja kupiga seneta wetu. Sisi tumekuwa very peaceful.
Wacha nirudie tena hivi mpenzi mtazamaji, viongozi wasipoacha kutumia majambazi, ukipenda goons, kwa minajili ya kuogopesha wapinzani wao, Kenya yetu inaelekea kwa shimo. Leo siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 4, pamekuwepo na maandamano makali katika kaunti ya Vihiga. Wananchi wakafunga barabara, biashara zikasimama, magari yakakosa kupita, wakawasha moto barabarani kulalamikia kitendo cha seneta wao Godfrey Osotsi kuvamiwa, kuumizwa na goons ambao tayari Babu Owino ameweza kuwataja kwamba walitumwa na katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo. Ni jambo la kusikitisha mno, kwa sababu mpenzi mtazamaji, viongozi wao ndio wanapaswa kudumisha amani, lakini badala ya viongozi hao kudumisha amani katika taifa letu la Kenya, ndio wanachochea ukosefu wa amani katika taifa letu la Kenya. Sasa wananchi wa Vihiga County wanalalama, mbona kiongozi wao anaumizwa? Unajua, wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, vita vinaweza vikaanza hivi. Wananchi wa Vihiga wanaweza wakakasirika na kutaka kulipiza kisasi kwa seneta wao kuumizwa, kitu ambacho wananchi wamesema kwamba wao hawataki kulipiza kisasi, lakini wanataka kwanza polisi kuchukua hatua murwa. Kindly like video, bonyeza kengele na subscribe. Angalia hii video.
Swali tunauliza maswali, huyu seneta alikosea nani? Kama sisi tumesema ni one term, ni one term. Kama sisi tutasema ni hivyo, itakuwa hivyo. Na hawana ruhusa ya kukuja kupiga seneta wetu. Sisi tumekuwa very peaceful. Sisi tunapenda seneta wetu na tunaitisha ya kwamba serikali yetu ya Kenya iangalie hao majambazi wenye wamepiga seneta wetu, na sisi tunawajua, mimi mwenyewe nawajua, na tuko tayari kwa kuleta ushahidi wa kutosha. Sisi watu wa Vihiga hatutakaa polepole tukiangalia hii mchezo unachezwa. Sisi tunapenda seneta wetu sana, watu wa Vihiga oye! Na tumeamua tunafunga hapa mpaka serikali ikuje tuambie ukweli. Asanteni.
Imagine hiyo ni hasira ambayo wananchi wako nayo, ndiyo imewafanya wameingia barabarani kulalamikia kuumizwa kwa seneta wao. And by the way, Senator Godfrey Osotsi yuko hospitali upande wa Karen, anazidi kuuguza majeraha. Hawa vijana ambao waliweza kumuumiza, kulingana na Babu Owino, anasema kwamba ni watu ambao wanajulikana, sio eti kwamba si watu ambao hawajulikani. They are well known from Kisumu, Nyalenda. They were sent By Principal Secretary Raymond Omolo, according to Babu Owino. Kuna bloggers wa Raymond Omolo na mnawajua, wataanza kusema kwamba oh, sijui Raymond Omolo anapigwa vita. Unafikiri zaidi ya viongozi 7 wanaweza wakamtaja Raymond Omolo bila ya wao kukuwa na ushahidi? Even Kalonzo Musyoka gave Raymond Omolo an ultimatum kuweza kuresign kutoka madarakani kutokana na kushambuliwa kwake Godfrey Osotsi. Tukiendelea hivi, Kenya inaelekea kwa mashimo, kwa sababu the use of goonism in Kenya is increasing. Viongozi wanatumia goons, hicho kitendo kinazidi kuongezeka.
Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. He's the one who's being given money by Raymond Omolo and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Raso Keyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there.
Kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukuuliza hivi. Kama huyu ni senator anaumizwa hivi, anatwangwa hivi kwa kusema one term, kwa sababu kulingana na Godfrey Osotsi anaeleza kwamba alikuwa anatwangwa na kuulizwa maswali ni kwa nini anaunga mkono one term na badala ya kuunga mkono two term.
Kama huyu ni kiongozi anatwangwa namna hii, kama huyu ni kiongozi anaumizwa namna hii, je, watu kama vile akina Ezra ambao wanapinga hii serikali, ambao sio viongozi, ambao hatuna ulinzi, tunaweza tukafanyiwa nini? Ni Mungu tu ndiye anatulinda. Mashabiki zangu popote mlipo, ni Mungu tu ndiye anatulinda sisi. I'm telling you the truth. Kipindi ambapo viongozi wanaamua kutumia goons kuumiza viongozi wenzao eti kwa sababu wanasema one term, it is an act of cowardice. Wacha nikuambie hivi, kuna kitu ambacho viongozi wa serikali hawajui. You cannot force Kenyans to say two term, nor you cannot force the ground to say two term. Never. Kuna kitu ambacho viongozi hawa hawajui. The moment wanaendelea kuwalazimisha wananchi kusema two term, wanazidi kuwakaza wananchi kuendelea kumkataa William Ruto. I'm telling you the truth. The moment wanaendelea kuattack viongozi eti kwa sababu wanasema one term, wanaendelea kumpotezea William Ruto kura. I'm telling you the truth. Imagine sasa mashabiki wa Godfrey Osotsi wakiingia barabarani na wao wakinoa makali yao eti wanalipiza kisasi, ni kipi ambacho kitatendeka? Kwa sababu wale ambao waliweza kuandaa Godfrey Osotsi aweza kushambuliwa wanamuuliza ni kwa nini anasema one term na anakanyaga Kisumu. Je, hichi kikosi ambacho kinaimba two term, wao watataka kuweza kukanyaga Vihiga? Wao watataka kuweza kukanyaga Kakamega, Bungoma au Busia? Kwa sababu tukianza hivi, kuna viongozi ni wengine na wao wataenda kutumia goons. Umesikia Babu Owino akisema hapo kwamba hata wao wanajua kutumia goons. Na wao wakitumia goons, mpenzi mtazamaji, na wengine watumie goons, bila shaka tutakuwa tumepoteza hili taifa kuelekea kwa shimo la majambazi. Kwa hivyo hatua ya kutumia goons kunyamazisha wale ambao wanaimba one term, huo ni upuzi na inaonyesha kwamba serikali imeogopa. What is your take?